Ukijaribu kutizama tofauti zilizopo kwa Waislamu utakuta msingi au katika misingi ya tofauti hizo zinarudi katika masala mazima ya uongozi baada ya Mtume. Ni nani anayefaa kuwa kiongozi baada ya Mtume? Sasa Mashia wanasema ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam na maimamu 12 kwa dalili walizokuwa nazo, na wasiokuwa Mashia wanasema la, Mtume sallallahu alayhi wa alihi hakuacha kiongozi. Na mkiwauliza wanazuoni wa Kisuni, eti Mtume aliacha kiongozi baada yake? Tukwambia la, hakuacha kiongozi. Anayesema kwamba Sayyiduna Abu Bakar ibnu Abi Quhafa ni kiongozi baada ya Mtume, hawasemi kwamba alichaguliwa na Mtume, la. Kwa nini Sayyidina Abu Bakar ni kiongozi? Sema la, kuna viashiria kwamba ndiye alikuwa anatangulizwa na Mtume katika baadhi ya mambo, kuna viashiria. Lakini je, ni Mtume alisema kwa kinywa chake, jamani, nitakapoondoka mimi Muhammad, atakayeshika nafasi yangu baada yangu ni Sayyiduna Abu Bakar? Hakuna mwanazuoni hata mmoja wa Kisuni anayesema kwamba Mtume alizungumza maneno ya wazi wazi kwamba Sayyiduna Abu Bakar ndiyo khalifa baada yake. Hakuna. La, alikuwa pangoni na Mtume ndo sahiba wake. Sawa. Hadithi ya wazi kuwa Sayyiduna Abu Bakar ndiyo khalifa na kiongozi baada ya Mtume, hakuna. La, wa amruhum shura bainahum, Waislamu watakaa na kushauriana ni nani kiongozi baada yao. Pakatokea Saqifa, watu wakaenda kusanyika, wakamteua kiongozi baada ya Mtume. Je, Mtume anafahamu dharura, umuhimu wa kuacha kiongozi baada yake? Mashia wanaamini Mtume ana akili kuliko mwanadamu yoyote katika mgongo wa ardhi. Kwa nini Mtume hakuona dharura na umuhimu wa kuacha kiongozi baada yake? Lakini ukimsoma Sayyiduna Abu Bakar, yeye aliona umuhimu wa kuacha kiongozi baada yake. Uthmani njoo bana, hebu andika haya ndiyo aliyosema Abu Bakar. Umar ibn al-Khattab baada ya kupigwa kisu na Abu Lu'lu alikusanya watu akamwambia, bana, msitoke bila kuchagua kiongozi baina yenu, watu wa sita. Sasa kwa nini Mtume ambaye hakugongwa na gari ghafla, hakuviziwa akapigwa upanga ghafla, aliumwa na kichwa taratibu, na anaona hali yake inadhoofu, anajitambua, ana akili kuliko mwanadamu yoyote, halafu asiseme chochote kuhusiana na uongozi baada yake? Wafuasi wa Ahlul Bait wanaona hili si rahisi kulikubali, na wala si jambo la wanadamu ambao wenye akili timamu, ilman, kwa kule kutambua umuhimu wa kuacha usia kila unapolala. Hadithi za Mtume zimejaa, asilale mmoja wenu bila kuandika anachokiona cha kheri baada ya kufa kwake. Anaweza kalala akaamka au asiamke. Anaosema haya ni Mtume, halafu yeye afe tu bila kuacha utaratibu maalumu unaoeleweka baada yake.